Hawa ndio watu watano ambao ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Inakubidi uwaheshimu na kuwathamini sana watu hawa, na ikatokea umewapoteza watu hawa kwa sababu zako zisizokuwa na msingi, basi hawatarudi tena. Na mtu wa tano ni mtu wa kumzingatia sana ambaye nitakayemtaja, na imani unataka kuwajua. Kaa kwa kutulia nikujuze. Wa kwanza, anayekusaidia kipindi ambacho na yeye pia anahitaji msaada. Nikukumbushe tu, huo sio msaada tu, huo ni zaidi ya upendo. Mtu wa pili, mtu asiyeonyesha kuchokwa na tabia zako zisizo sawa kwake. Nikwambie tu, huo sio uvumilivu tu, bali amekuchagua na amekupa thamani kubwa sana kwenye maisha yake. Na mtu wa tatu, mtu ambaye anayewapuuza wengine kwa ajili yako. Nikukumbushe tu, aliamua kuwapuuza wengine kwa ajili yako, hashindwi kuamua tena. Mtu wa nne, mtu anayekuonyesha dhahiri kwamba wewe ni sehemu ya furaha yake. Mtu huyu atafanya chochote kile ili aendelee kuwa na wewe, na ukaona ameondoka, basi tambua kwamba alifanya kila analotakiwa kulifanya ili aendelee kuwa nawe. Na ukiona mpaka ameondoka, basi ujue ndio namna pekee ambayo ilibaki aweze kuifanya. Na watano ni mtu ambaye anakupa muda wa kusikiliza shida zako, mwaminifu kwako, anatunza siri na aibu zako. Mtu huyu ni dhahabu isiyochimbwa ardhini, kwani anaamini akitoa siri yako sio kwamba tu utadhalilika, bali pia atakuwa amejisaliti yeye mwenyewe. Nimalizie kwa kusema kwamba maisha hayakupi mtu mmoja mara mbili. Thamini watu kama vile wanavyokuthamini. Maisha hayarudi nyuma, utanishukuru baadaye.